That the Honorable Mr. Justice Said Juma Chitembwe be removed from office, from the office of Judge of the High Court.
Jaji wa Mahakama Kuu Said Juma Chitembwe hii leo amepata pigo baada ya tume ya uchunguzi inayoongozwa na Jaji Mumbi Ngugi kumpata na hatia ya utovu wa nidhamu na kupendekeza aondolewe ofisini.
Give.
Jopo la Mumbi Ngugi limemkabidhi Rais William Ruto mapendekezo hayo katika ikulu baada ya kufanya uchunguzi wake kwa kipindi cha miezi 8.
His conduct further undermined the constitutional principles of fair hearing, equality before the law, the right to equal protection and benefit of the law without bias or prejudice.
Jaji Chitembwe aligonga vichwa vya habari kwa mara ya kwanza baada ya kushiriki usaili wa jaji mkuu kufuatia kustaafu kwa David Maraga kabla ya shutuma za utovu wa nidhamu kuwasilishwa dhidi yake.
And his undertaking to compromise Court of Appeal judges amounted to lack of accountability, involvement in corrupt practices, and impropriety, contrary to Articles 10, 73 and 75 of the Constitution.
Mmoja wa waliolalamika kwa tume ya idara ya mahakama JSC ni aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko. Sonko alidai jaji huyo alipania kuvuruga kesi ya shamba mahakamani.
The tribunal finds that the judge knew Honorable Sonko, had a relationship with him through marriage, and had ongoing dealings with him over the sale of title number Kwale Galu Kinondo.
Baada ya kusikiza tuhuma, tume ya JSC ikiongozwa na jaji mkuu Martha Koome ilimwandikia Rais Uhuru Kenyatta kutaka aunde jopo la kumchunguza Chitembwe. Uhuru alimteua Jaji Mumbi Ngugi kuongoza jopo la watu 12 kufanya uchunguzi.
Anybody in whatever office, we just need to follow the law, we just need to stick to the Constitution, and we can sort out whatever issues that we have.
Sasa Ruto ana kibarua cha kuchukua hatua nyingine dhidi ya Jaji Said Juma Chitembwe ambaye hatakiwi tena kuhudumu katika idara ya mahakama.
It is therefore absolutely
Giverson Maina, K24, Nairobi.